Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi jioni hii hapa. Tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi watano wa Israeli wameuawa na wengine 20 wamejeruhiwa katika shambulio la kombora la Hezbollah. Jeshi la Israeli limetangaza siku ya leo kwamba wanajeshi wake watano wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika shambulio la kombora karibu na jengo moja kusini mwa Lebanoni wakati wa usiku katika mapambano ambayo dhidi ya Hezbollah. Jeshi hilo limesema katika taarifa yake kwamba wanajeshi hao watano wote wa akiba wameuawa katika mapigano kusini mwa Lebanoni siku ya Alhamisi na kufanya idadi ya wanajeshi wa Israeli ambao wameuawa tangu kuanza kwa operesheni yake nchini Lebanoni kufikia 32 kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amethibitisha kuuawa kwa wanajeshi hao watano wa Israeli kusini mwa Lebanoni na kuchapisha utambulisho wao. Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Iran imesema kuwa inafanya mashambulizi ya roketi katika kambi za kijeshi karibu na Haifa pamoja na Safedi kaskazini mwa nchi hiyo. Shirika rasmi la habari la Lebanoni limesema kuwa makombora hayo yalilenga vijiji vya Damirathi, Begich, Tarifa, Harifa, viunga vya Al-Maharsi, Yahrizi pamoja na Morsasi. Ameongeza kuwa vikosi vya Israeli pia vimeshambulia maeneo ya mpakani katika eneo la magharibi kwa makombora ambayo yalisababisha kuibuka kwa moto mkubwa katika mashamba ya mizaituni na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyumba. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Israeli, tunaambiwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Ukraine, China imekabiliwa na hali tete. Mapema mwezi huu, China pamoja na Korea Kaskazini zimeadhimisha miaka 75 ya mahusiano ya kidiplomasia kwa kuthibitisha uhusiano ambao hapo awali ulielezea kuwa ni karibu kama vidole viwili katika mkono. Lakini uamuzi wa Korea Kaskazini kutuma maelfu ya wanajeshi nchini Urusi kupigana na Ukraini unaweza kujaribu kuharibu uhusiano huo. China iko katika hali tete kutokana na ripoti za wanajeshi wa Korea Kaskazini kutumwa nchini Ukraini. China inadai kuwa haijui uamuzi huu licha ya uthibitisho kutoka katika vyanzo vya ndani kabisa za nchi za Magharibi pamoja na Korea Kusini. Beijing imetetea na kutoegemea upande wowote katika utatuzi wa amani pamoja na mzozo huo ili kuepusha kuonekana kuwa inahusika moja kwa moja. China inaunga mkono Urusi, mshirika wake wa kimkakati, bila kuvuka mstari wa ushirikiano wa moja kwa moja wa kijeshi, na inajaribu kunufaika pamoja na muungano huo huku ikihifadhi mahusiano yake ya kiuchumi pamoja na Marekani na Ulaya. Na wakati huo huo, Xi Jinping ameonyesha msimamo wa kupendelea usalama wa kimataifa bila kuitenga Moscow. Ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini unaweza kujumuisha uhamasishaji wa teknolojia nyeti kama vile makombora pamoja na manowari. Chini ya shinikizo, Moscow inaweza kupendelea zaidi ushirikiano ambao unaendelea kuwa pamoja na Korea Kaskazini. Wanasema kwamba uimarishaji pamoja na uwezo wa kijeshi wa Korea Kaskazini na kuhatarisha eneo hilo, hii inatia wasiwasi Fina ambayo inataka kupunguza mvutano karibu na rasi ya Korea. Kitendo cha kusawazisha kwa Beijing ambacho kinaenda kwa faini ili kuhifadhi maslahi yake ya kiuchumi na kimkakati huku akiepuka kutengwa kidiplomasia. Hayo ya uko Korea Kusini, mpenzi mtazamaji. Marekani pale tunaambiwa kwamba Kamala Harris pamoja na Donald Trump katika kampeni zao za lala salama, wanasema nchini Marekani kuelekea katika uchaguzi wa urais wa tarehe 5 mwezi wa Novemba, wagombea wakuu naibu rais Kamala Harris pamoja na rais wa zamani Donald Trump wapo katika kampeni za lala salama katika uchaguzi huo ambao unatarajiwa kuwa wenye ushindani mkubwa. Kamala Harris amekutana na wapiga kura katika jimbo la Georgia ambako watu zaidi ya 20,000 walihudhuria mkutano wake. Hata hivyo, hakuwepo katika kampeni ambayo ilihudhuriwa na rais wa zamani Barack Obama ambaye anampigia debe Kamala Harris ambaye amewaomba wakazi katika jimbo hilo kumpigia kura mgombea wa Demokrati. Mpinzani wake Donald Trump naye amefanya mikutano katika majimbo ya Arizona pamoja na Nevada na kumshambulia Kamala Harris kama ni mtumishi asiyekuwa na uwezo wa kuwa rais katika nchi hiyo.
Siku leo wagombea hao wawili wamezuru katika jimbo la Texas ambalo linafahamika kwa kuwa na wapiga kura ambao wamegawanyika ili kutafuta uungwaji mkono. Kamala Harris atakuwa katika mji wa Houston akiwa na mwanamuziki maarufu Beyonce, huku Trump akizuru mjini Austin. Kuelekea uchaguzi huo, tayari wa Marekani zaidi ya milioni 30 wameshapiga kura kwa njia ya posta pamoja na maeneo mengine maalum ya kupiga kura ya mapema. Turudi katika bara letu la Afrika, tuangalie kile ambacho kinaendelea Msumbiji, ambapo tunaambiwa kwamba maandamano ya kupinga uchaguzi nchini Msumbiji yamesababisha vurugu kubwa. Mji mkuu wa Msumbiji wa Maputo umekumbwa na vurugu siku leo, wakati maandamano ya siku kucha yakigeuka kuwa ni ghasia kufuatia chama tawala cha Frelimo kuchaguliwa tena baada ya miaka 49 madarakani. Mamia ya wafuasi wa upinzani wameandamana wakikataa kile ambacho wamekitaja kuwa kura ambayo imeporwa na tume ya uchaguzi ni fisadi. Tume hiyo ambayo imemtangaza mgombea wa Frelimo Daniel Chapo kushinda uchaguzi wa Oktoba 9 kwa asilimia 71 ya kura. Waandamanaji wamechoma moto tairi za magari, kuziba njia katika mji wa Maputo na kuharibu mabango ya uchaguzi wa Frelimo. Wanasema baadhi yao wamewarushia mawe polisi ambao walirusha mabomu ya kutoa machozi na kuwatawanya, kwa mujibu wa ripoti za AFP. Kiongozi wa upinzani Venancio aliyejitangaza kuwa ni mshindi amedai uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu na kuitisha maandamano hayo. Kule Sudani tunaambiwa nchi hiyo sasa imeanza kuuza mafuta ghafi nje ya nchi. Sudani ya Kusini imetangaza kuwa katika siku chache zijazo itaanza tena kuuza nje mafuta ghafi kupitia katika bandari iliyo katika nchi jirani ya Sudani. Afisa mmoja wa serikali ya Sudani Kusini ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kazi hiyo ya kupampu mafuta itaanza baada ya kumalizika ukarabati wa mabomba makuu ambayo yalipasuka. Na wakati wa mapigano nchini Sudani kati ya jeshi la Sudani la SAF pamoja na kikosi cha wanamgambo cha RSF ambayo yalianza mwezi Aprili mwaka jana, mafuta ambayo yanasafirishwa kupitia bomba la mafuta nchini Sudani ni chanzo muhimu kabisa cha mapato kwa Sudani Kusini na ambayo yanawakilisha asilimia 90 ya mapato yake ya fedha za kigeni. Sudani pia inapata malipo kama ada pamoja na usafirishaji wa mafuta ya Sudani Kusini kupitia katika bandari yake. Sudani Kusini imekuwa ikisafirisha kati ya mapipa 100,000 mpaka 150,000 ya mafuta ghafi kwa siku hadi nchini Sudani kwa ajili ya kuuza nje.